Katika taarifa zingine, mtazamaji, wito umetolewa kwa viongozi kutoka eneo bunge la Sirisia kukomesha siasa za ubabe na badala yake kuwahudumia wananchi. Aidha, baadhi ya wawakilishi wadi kutoka eneo hilo wamemkashifu mbunge wa eneo la Sirisia Mheshimiwa John Waluke kwa madai ya kuendeleza kulemaza utendakazi wao kwa kutumia vijana kuzua vurugu katika hafla mbalimbali za umma. Viongozi hao wametoa kauli hizi wakiwa katika majengo ya bunge ya kaunti ya Bungoma. Mwandishi wetu Felix Wanjala na taarifa hiyo.
Mbunge wa Sirisia John Waluke amekashifiwa na baadhi ya wawakilishi wadi kutoka eneo hilo kwa madai ya kutoa vitisho dhidi yao pamoja na kuzua rabsha katika hafla mbalimbali za umma. Mwakilishi wa wadi ya Lwandanyi Tony Barasa anasimulia kisa cha hivi majuzi kilichomsababishia majeraha yaliyomfanya kulazwa katika hospitali moja mjini Bungoma.
Nilipomaliza hotuba yangu nikimkaribisha Mheshimiwa Mwambu Mabonga ambaye aliaga ni babake mdogo, nilipoenda kuketi katika kiti changu, badala ya mimi kukaribishwa na kiti, nilikaribishwa na ngumi na mangumi kutoka kwake Mheshimiwa John Koyi Waluke.
Barasa anamtaka Waluke kukoma kueneza yale alidai ni matamshi ya kupotosha umma katika hafla za mazishi, kwamba wawakilishi wadi wa eneo hilo wanatumia pesa za umma visivyo, ikiwemo mgao uliotengewa na serikali za kaunti kuwafaidi wanafunzi wasiojiweza kwenye jamii.
Kwamba itakuwa ni kinaya, ni vibaya sana wewe mheshimiwa, nasi tumechaguliwa, ukienda kwa matanga ukiambia watu kwamba MCAs wameiba shilingi milioni 3 ya bursaries, wao wako na pesa milioni 24 kwa nyumba, bila ya kujua kwamba MCAs we don't handle hard cash.
Viongozi hao walikuwa wakihutubia wanahabari katika majengo ya bunge ya kaunti ya Bungoma. Wametoa wito kwa mbunge huyo kuwaheshimu viongozi wengine na iwapo kuna tatizo atafute njia ya mazungumzo ili kusuluhisha tofauti baina yao.
Sema wewe ni kiongozi, kama kuna shida na sisi tupigie simu ama utuite kama viongozi tuongee kuliko kwenda kutuincite.
Yeye saa yote anataka vita. Ninaomba yeye saa hii sasa ni mtu mkubwa, ni mtu mheshimiwa, awache vita. Tony msijibu yeye, Charles msijibu yeye, wacheni yeye.
Viongozi hao wanadai licha ya kuripoti dhuluma wanazopitia mikononi mwa mbunge wa Sirisia, hakuna sheria yoyote ambayo imechukuliwa dhidi ya Waluke. Wameviomba vyombo vya usalama akiwemo Inspekta Jenerali wa polisi na kitengo cha DCI kuingilia kati ili wapate suluhu kwa matatizo wanayoyapitia.
Kwamba idara ya DCI, idara ya polisi ambayo kuna mtakabadhi mheshimiwa amepiga ripoti hapa, ichukuliwe kwa maanani. Mtu akifanya makosa kama hiyo pia aende apatane na law. Sheria ya Kenya, tuko na sheria, tuko na katiba ambayo wewe ukiwa mnyonge uwe ni nani, pia una vile katiba inakusingira na unakuwa namna hiyo. So mimi naomba hii kesi Mheshimiwa Tony, waje tuendelee mbele. Mheshimiwa akuje, kama ni apology aseme, kama namna gani aseme, kama atakana, tuko na evidence. Na hii ilikuwa tu ni kusema sisi watu wa Sirisia hatutaki vita.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kutoka kwenye kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.